Kwa zaidi ya majuma matatu, kaunti ya Mandera imesifika kwa misururu ya mashambulizi ya kigaidi yakitekelezwa na maharamia wa Al-Shabaab.
Angalia watu wanaumia bila.
Lakini hii leo tukio lilijiri kwa kusababishwa na wanajeshi wa KDF. Watu watatu waliokuwa wakisafiri katika gari aina ya Probox wakamiminiwa risasi, wawili wakifariki papo hapo. Mwanamume mmoja aliyekuwa katika gari hilo alipata majeraha ya risasi, huku mwanamke mmoja aliyekuwa katika kituo chake cha kibiashara akipigwa na risasi na kufikishwa katika hospitali kuu ya Mandera.
Mimi naye nikapoteza fahamu kidogo, lakini nilikuwa kawaida tu. Hii ambavu za ile imenipiga ndio nimesikia zaidi kizunguzungu, na hii mbili na moja hapa kichwa. Ndio sasa hao naye wakaenda. Sasa ile wametumalizia risasi wakaenda.
Kulisikika mlipuko katika lile gari wakati lilipita gari la wanajeshi katika kioo cha upande wa nyuma, na hiyo ndio ilisababisha wanajeshi kuweza kulifyatuliwa risasi.
Tukio hilo lilisababisha vurugu katika mji wa Mandera, raia wakieleza ghadhabu yao kwa kushambulia vituo vya biashara na kuteketeza magurudumu barabarani. Kufuatia vurugu hizo, watu watatu wote wanaume wameripotiwa kujeruhiwa na kufikishwa katika hospitali ya Mandera. Gavana wa kaunti hii Ali Roba amekosoa tukio hilo na maafisa wa KDF.
The story from the security forces is not adding up with what was shared by the public, as well as the evidence of shootings in the nearby buildings.
Sam Gituku, Citizen Nipashe.